Ah, wewe vipi mbona tunasukumana tena babu? Eh?
Najua unijui vizuri na hujawahi kuona upande wangu wa pili. Nahitaji maiti yangu sasa hivi.
Sasa mimi na maiti brother wapi na wapi sasa? Ile maiti ni ya kwako wewe kwa sababu una mpango nayo wewe na una biashara nayo wewe. Sasa unaniuliza mimi ili iweje? Ah, kama umeliangalia huko ndani alipo, ungeenda kuliangalia nje. Huenda mbwa kaliburuza akapita nalo juu.
Nahitaji maiti yangu sasa hivi kabla sijaamsha mashetani yangu ya kiaya.
Amina baba. Amina. Maiti ninayo baba yangu, iko ndani hapo. Nakuletea baba. Barikiwe sana. Naileta baba.
Ah, unajua kupigana sana.
Sema shida yako.
Mimi ndio yule Shani tulikuwa tunawasiliana.
Maiti iko wapi?
Maiti iko njiani nakuja.
Inazikwa wapi?
Popote utakapotaka wewe. Mimi bali tu nipe mchanga wa kisigino. Basi.
Okay, poa, naisubiria.
Sawa.
Ni wewe? Yaani kusema ukweli nilikuwa sijui kama wewe ni mrembo kiasi hicho.
Hata mimi sijawahi kuwaza kama wewe ni handsome kiasi hicho.
So kivile, ila kusema ukweli kwa sasa kuna lotion naitumia. Labda ndio maana niona nikiwa mweupe mweupe.
Hata kama ile, tuachane na hayo. Naomba niseme asante kwa kunirudisha duniani kwa mara nyingine tena. Sina cha kukulipa ila kukupenda na kukabidhi moyo wangu.
Pendo hili lidumu, pendo sini dhulumu, chunga siti esumu nikaumia. Pendo hili adhimu, ng'ari ng'ari na tamu, kulinde na wadhalimu, tanibia. Malaika, nakupenda malaika, ama kwa hakika umeumbwa ukaumbika. Malaika, nakupenda malaika, ama kwa hakika umeumbwa ukaumbika.
Ehe, afadhali Shani nimekutana na wewe. Hivi unavyoniona ni mguu unatoka nyumbani kwako. Nilivyokuja sijakukuta, yani nilichanganyikiwa kweli. Haya mwenzetu, mbona hatukuelewi? Maana wewe ndio mwenyekiti. Kwenye kikundi hufiki. Hautupi mrejesho wote kuhusu pesa zetu tunazipataje? Yaani hatukuelewi.
Hii ni 500,000. Na ukitaka nyingine nitakuongeza. Sitaki umtibu huyo binti aliyepo kilingeni. Mimi nakupatia hiyo milioni kama ulivyosema. Ila naomba uwe na uhakika mwili unaozungumzia ni wa mdogo wangu. Nisikize nikwambie, kwanza unavyoniona hapa nimevurugwa, kichwa changu hakiko sawa. Wao wana wasiwasi gani kwani? Mimi wameniamini, wamenipa pesa zao. Kwa hiyo watulie, tukutana nao kwenye kikundi.
Shani, wasiwasi ni lazima kwa sababu milioni 2 kwetu ni pesa nyingi sana. Alafu kinachotufanya tuwe na wasiwasi kwenye kikundi haufiki, mrejesho yote, taarifa yote ile hakuna. Sasa sisi tukueleweje? Hivyo sasa wana kikundi wamenituma nije kwako. Kwa hiyo yani fanya juu chini, tunataka pesa zetu.
Sikiza nikwambie, mimi si ndo mweka hazina na ndo kila kitu kwao, na wameniamini, wamenipa pesa zao. Kwa hiyo kawaambie hivi, amesema Shani mtulie, atakuja kwenye kikundi na atawapa mrejesho.
Sana naenda kuambia, lakini ndio ufanye juu chini tuletee hela zetu, maana sisi hatukuelewi.
Yule kijana mweupe unaoishi naye hapa yuko wapi?
Nafikiri ungekuwa mstaarabu kwanza ukaanza kwa salamu.
Sikuja kusalimiana mimi hapa. Namhitaji yule kijana mweupe ambaye unaishi naye hapa.
Mbona tunasumbuana mzee? Wewe kaendelee na mapenzi yako, wewe umefall in love.
Awali sisi kama makini tolee upumbavu mimi. Mmoja kati ya marafiki zake ambao wana akili kama wewe yuko kule nje anakuita, nenda ukamsikilize. Usitusumbue sisi bana.
Hebu sikiliza.
Nini?
Nani?
Sasa mimi nitamjuaje? Ni mama tu hivi mfupi, amevaa nguo nyeusi. Kwenye umri kama anaelekea kuzeeka.
Mama yangu. Brother, huyu mama anamjua mwenyewe. Nisikilize sasa kwa makini. Nisikilize, mimi na yeye ni ndugu kabisa. Mama mmoja, si unajua eh? Mama mmoja eh? Sasa sikiliza, nenda kamwambie sipo. Nakuomba nenda kamwambie sipo. Huyu mama si anupala? Anupala? Eh? Ndio yeye. Sasa wewe nenda kamwambie hivi nimekufa.
Ume?
Nimekufa.
Inavyoonekana hayupo, maana nimeangalia chumbani kwake sijamuona. Kuna kingine?
Mpe salamu. Hello? Nisikize kwa makini ninachokwambia. Naomba nikutumie jina la eneo niliopo na uje haraka sana. Maana naona kuna watu wanachezea akili yangu. Sasa hivi yani. Yaani nahisi nachezewa akili. Yule kijana ambaye nimempa pesa kwa ajili ya kuniletea ile maiti, nadhani yuko humu ndani. Ila wamemficha.
Kwani nyumba ina milango mingapi ya kutokea?
Mimi nahisi tutakuwa na milango miwili. Huku mbele na nyuma.
Sasa sikiza basi. Ili na mlango wa nyuma, afu mimi niachie huu wa mbele.
Sawa.
Vipi tena? Umekuwaje?
Hata sijui nisemaje. Huyo aliyeko nje hapa ni dada yangu.
Dada yako kivipi? Na amepajuaje hapa?
Hata sijui nikuelezeje.
Unamaanisha kwamba huyu ndo aliyekuwa amekuwa wewe kishirikina? Eh? Sasa amefuata nini hapa? Anataka nini? Maana nina uhakika juu kama wewe umesharudi duniani. Kuna chochote unakielewa? Maana wamekuja na kuulizia wewe hapa.
Hmm?
Oya, sasa nisikilize. Nafikiri inabidi ujisalimishe kwao.
Hapana. Usifanye hivyo. Dadangu ni mtu hatari sana.
Sasa nafikiri tutafanyaje? Maana mara ya kwanza amekuja yeye mwenyewe anamuulizia huyu. Sasa hivi naona tena kamleta mwingine. Mwisho wa siku atamuita mwingine na mwingine na mwingine. Sasa kwa nini sisi tusiishi kwa amani kwa sababu ya mtu mmoja bana?
Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Wazo gani? Acha shobo.
Nadhani ni
Anaonekana vizuri. Geuka tuone buda. Wow. Yaani unaonekana mrembo sana.
Cheza babu. Nani mrembo sasa?
Aita dharau sasa, si ndio?
So utanitaje mrembo babu?
Sasa sisi tunafanya yote ili tukusaidia afu unakuja kutuletea dharau, si ndio? Haya, ngoja tuondoke sasa tuone wewe utafanyaje.
Ah, tulia basi.
Nini?
Ah, fresh basi.
Yaani sisi tunataka tukusaidie unakuja kutuletea mieyusho hapa. Au niwaambie kwamba upo? Vipi babu? Oh, sikiliza sasa. Nina uhakika huu muonekana kuna mtu ambaye anaweza akakujua. Hivyo basi, nafikiri swala la msingi lililopo hapa ni ufanye mazoezi ya sauti. Uweze kuongea kama mwanamke. Kwa mfano, dada mambo.
Poa.
Ndio nini sasa hiyo? Yaani mtu anamuuliza dada mambo, hoa, ndio nini sasa? Dada mambo.
Poa.
Inakuja hiyo. Inakuja.
Asalamu.
Wa alaikum salam.
Oya. Subiri hapa.